Sita. Marko 1 kuanzia 16.
Tunasoma Mwanzo wa Marko 16.
Title inasema Yesu
Yesu anawaita wavuvi wanne.
Wanne. Yesu anawaita wavuvi wanne. Hapa kulikuwa na watu waliokuwa wanavua samaki na wakaitwa na Yesu. Praise the Lord. Yesu anawaita wavuvi Wanne.
wanne.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa watu wanne, walikuwa mahali wakitembea wakienda kuvua na wakakutana na Yesu. Walipoonana na Yesu, Yesu akawaona, akawaita. Akawaita. Praise the Lord. Naweza kuwa vile uko hapa siku ya leo umeitwa, si ndio? Praise the Lord. Unakutana na Yesu leo, anakuita. Usikie sauti ya Mungu leo, mambo yabadilike. Praise the Lord. Usikie sauti ya Mungu leo, hali ibadilike.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anakuita. Ambia mwenzako unaitwa.
Unaitwa.
Mwambie unaitwa.
Unaitwa.
Hebu tusomee mstari wa 16.
Alipokuwa anapita kando ya ziwa Galilaya,
Alipokuwa anapita kando ya ziwa Galilaya,
aliwaona wavuvi wawili, Simoni na Andrea ndugu yake, wakiwa wakivua samaki kwa wavu.
Alipokuwa anapita kando ya mto Galilaya akawaona wavuvi wawili. Praise the Lord.
Yes.
Simon, Simeoni na Andrea, na akawaita.
Andrea.
Bwana Yesu asifiwe. Ni mara nyingi tunakutana na Mungu na anakuita. Haleluya. Yesu anapopita anakuona, anakuita ili umtumikie. Sababu ya Mungu kukuita ni gani? Praise the Lord.
Amen.
Nilisema aliambia Musa, unaenda kule Misri kuambia Farao aachilie watu wangu, sio tu kuaachiliwe ndio waachiliwe, ila Bible inasema waachiliwe waende wakafanya nini? Wakanitumikie. Praise the Lord. Wakati tunapigana vita uachiliwe na magonjwa ni ili ukamtumikie Mungu. Praise the Lord.
Amen.
Wakati tunapigana vita upone ama upate mali ama ukae vizuri ni ili ukamtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati huu Yesu anaitana, anakuita ili umtumikie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawaita wavuvi wawili, Simeoni na Andrea, akawaona wakienda kuvua. Hawakuwa hawana kazi, si eti hawakuwa na kazi. Mtu anasema akiitwa na Mungu labda uitwe ukiwa huna kazi. Praise the Lord.
Amen.
Hapana, akawaona watu ambao wanaenda kazi zao, lakini akawaita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na alipowaita wakafanya nini?
Yesu akawaambia, "Nifuateni nami nitawafanya nyinyi kuwa wavuvi wa watu."
Yes. Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia, "Nifuateni nami nitawafanya nyinyi kuwa wavuvi wa watu."
Akawaambia nifuateni. Praise the Lord.
Amen.
Hao watu walikuwa wanavua samaki, lakini Yesu alipowaona akawaita, akabadilisha kazi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ikawa sasa anabadilisha kazi. Nifuateni nami nikawafanya watu tofauti, nikawafanya kazi nyingine, nikawapea kazi tofauti na yenye unafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawaona watu wanaenda, akawaita, akawaambia nifuateni. Hapo inapofika mahali mtu anaambiwa nifuate, nifuate, nitakuinua, nifuate, nitakuponya, nifuate, nitakubariki, nifuate. Hapo ndio kazi iko. Wakafanyaje hawa kwa Bible?
Mara wakaziacha nyavu zao
Maandiko yanasema mara wakaziacha nyavu zao na wakamfuata.
wakamfuata.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapo tofauti inaingia na leo. Na leo wengi wengi wanaitwa, lakini kuacha nyavu zao wafuate Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi wanaitwa, lakini kuacha nyavu zao, kuacha yale matendo walikuwa wanafanya, kuacha yale mambo walikuwa wanafanya ndio wamgeukie Yesu, waende na Yesu wakasikie sauti ya Mungu inasema nini kuhusu maisha yangu. Sauti ya Mungu inasemaje kuhusu familia yangu? Sauti ya Mungu anataka kuniambia nifanye nini? Hapo ndio kazi iko siku ya leo. Praise the Lord.
Amen.
Si kwamba Yesu aliacha kuitana, si kwamba Yesu aliacha kukutana na watu. Hadi leo huwa anakutana na hata mimi alikutana na mimi. Haya, nikasikia sauti ya Mungu. Hadi leo anaitana, hata wewe anakuita, kuja nibadilishe maisha yako. Lakini maandiko yanasema hapa, walipoitwa mara wakaacha zile nyavu zao. Hawa hawakuwa na ugumu wa moyo hapo. Praise the Lord. Siku hizi lazima muhaki hata na Mungu muongee kwanza.
Haleluya. Kama hutanibariki sikuji. Haleluya. Kama hakuna ploti, ploti ndio Mungu. Kama hutanipea shamba, shamba. Haleluya. Hawa wanasema wanaacha vitu vyote hapo hapo. Praise the Lord. Na wakamfuata sababu wameitwa. Praise the Lord. Leo kuna kazi sasa. Tunaitwa na Mungu sana. Mungu anakuita akupiganie. Mungu anakuita akuponye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuita akubadilishie maisha hayo, ameyabadilisha kabisa. Uwe na maisha tofauti, kwa sababu wakati Peter waliitwa, wakati Simoni waliitwa, aliwaita ndio awabadilisha kazi zao. Walikuwa wanavua samaki, lakini akawaambia kutoka saa hii mtakuwa mnafanya kazi tofauti na ile mlikuwa mnafanya. Praise the Lord. Na maandiko yananifurahisha kuona watu hao hawakuwa na ugumu, walikubali. Nikiangalia maandiko haya alafu niangalie leo, naona ni wachache. Praise the Lord. Kwa sababu hata saa hii ndani ya kanisa unaweza kuta mtu anaitwa na Mungu amtumikie, hata uko na kazi zako, hata Mungu amekubariki, lakini nafasi ya Mungu inakosekana. Praise the Lord. Nafasi ya kutumikia Mungu unakuta hiyo ndio haiko. Haleluya. Ndio maana unakuta siku ya leo utumishi ama vile tunatumikia Mungu ni tofauti sana. Hata ule mtu kama tunatumikia Mungu hayuko, ni kama tunatumikia Mungu hana nguvu, ni kama tunatumikia Mungu hatujui ni Mungu mgani. Praise the Lord. Ama hana uwezo. Na Mungu unayetumikia ako na kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Wengi wameitwa lakini hawajakubali kutii sauti ya Mungu. Hawajakubali kutii hiyo sauti iwafungue, iwapee ofisi zao, iwatoe kwa ofisi za samaki zile walikuwa wanatega, waonyeshe ofisi zingine tofauti. Unaitwa na Mungu akuunganishe na ofisi yako. Nasema bado. Haleluya. Mungu anakuambia kuja unitumikie. Hata kukaa kwa inaweza kuwa, nilisema siku nyingine hapa, inaweza kuwa utaingia kwa nyumba, Mungu atakuita kwanza uimbe kwanza, si ndio? Afungue mlango wa hiyo kazi. Atakuita umtumikie kwa muda, hata siku chache. Anajua mipango yake, anajua vile amekupangia. Atakuita kwanza umtumikie, akuongoze, akuambie ofisi yako ni hii, maisha yako yataenda hivi, kazi yako itakuwa hivi. Lakini pale mnang'ang'ana kwanza, siku ya kwanza, ati hiyo ndio hautaki. Hata kwa nyumba ya Mungu kama hii, ukiingia leo unaingia tena vile unataka, unatembea vile unataka, sio vile Mungu anataka, ni vile unataka. Sasa unakuta haitaenda vile unataka. Sasa unanyamaziwa. Mungu ananyamaza. Unapiga nduru yako yote. Praise the Lord. Nitakuonyesha watu hawa. Hao hao tu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaongea mambo yao hawa tu. Inasemaje?
Alipokwenda mbele kidogo, aliwaona Yakobo na Yohane
Alipoenda mbele kidogo akakutana na wengine kama wale.
wana wa Zebedayo,
Walikuwa na wana wa Zebedayo.
nao pia walikuwa ndani ya mashua yao wakizitengeneza nyavu zao.
Nao walikuwa busy pia. Alikuta wengine wako busy zaidi sasa, wako wanatengeneza nyavu zao ndio waweze kutega samaki zaidi. Akawakuta watoto wa Zebedayo, nao wakafanya nini?
Yesu akawaita mara,
Yesu akawaita mara,
nao wakamwacha baba yao Zebedayo Katika mashua na
nao wakaacha baba yao. Bwana Yesu asifiwe. Nao hao walipoitwa sasa wakaacha baba yao katika mashua wakamfuata Yesu. Praise the Lord. Leo hii kuna watu wengi sana unaweza sema wanakuzuia hata kutumika, lazima uwe unazuiliwa na huyu, unazuiliwa na hawa, unazuiliwa na hawa. Katika mipangilio ya Mungu haufai kuzuiliwa na chochote kumtumikia Kristo.
Amen.
Praise the Lord. Huwezi kusema unazuiliwa hata kazi, kazi ikuzuie kutumika. Shauri yako. Haleluya. Hawezi zuiliwa. Hawa waliacha baba yao. Ule unaweza sema baba, watu sasa siku hizi si unaimba baba sana na mama na ndugu. Haleluya. Hizi ndio vitu nawaambia muache. Lakini maandiko yanasema wakati hao watoto wa Zebedayo waliitwa na Mungu, waliacha baba yao kwa mashua wakamfuata Yesu. Praise the Lord. Sasa tunapofika hapa tunaitwa ndio Mungu atuunganishe na ahadi zetu, ndio kuna uzito. Mungu anataka umtumikie, kijana amtumikie, mama amtumikie, mzee amtumikie. Haleluya. Na hakuna siku hatutahitaji Mungu. Na nilisema hakuna siku hata ukiwa mkongwe.
Praise the Lord. Utahitaji Yesu, utahitaji Mungu. Praise the Lord.
Amen.
Hata ukiwa nini ama hakuna siku utasema hauna haja na ama hautahitaji, utamuhitaji. Na kwa hivyo ofisi zake ama vile amepanga vile kila mmoja ako na ofisi yake huko. Praise the Lord. Kila mmoja ako na kazi yake kwa Mungu. Mwili ndiye mmoja, lakini viungo ni tofauti. Kila mtu ako na kazi, awe mkongwe, awe kijana, awe mtoto, ako na kazi. Si hao ni watoto wameimba hapa? Praise the Lord. So Mungu amepanga mipango yake yote, ndio akija kukuita hautamwambia kuhusu umri. Haleluya. Ndio akija kukuita hautamwambia kuhusu kazi, hautamwambia kuhusu baba. Anasema huyu akawaita pia Zebedayo, wakaacha mara nyavu zao wakamfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mara ngapi Mungu amekuita na bado hujakubali kumfuata? Ni mara ngapi Mungu anakuambia acha hii tabia, wacha hii, wacha hii, nikutumie, nikuonyeshe njia? Ni mara ngapi unaona unarudia tu mambo yale ya zamani, unarudia tu ule uovu, umekaa sana kwa hiyo miaka, uko miaka mingi umekaa katika hiyo shida na hutaki kuiacha. Na Mungu anakuambia wachana na hii, nikuonyeshe njia zako, wachana na mambo haya, nikufungue, nikubariki, nikufurahishe. Wachana na uchafu huu, wachana na madhabahu haya, uchafu huu wa usherati ama uzinzi ama uongo. Praise the Lord.
Amen.
Wachana na hii, nikubariki, nitakuinua. Anakuita lakini hapa kukubali unakuwa ndio kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna njia ingine ni kumtumikia Yesu. Haleluya. Na hawezi kutumikia mabwana wawili.
Wawili.
Hiyo iko Luka, isomee Luka. Hawezi kutumikia mabwana, utaamua, utaamua. Ni lazima uamue wewe mwenyewe, uamue useme nimeamua leo, kwa sababu hautatumikia mabwana wawili, nitaamua. Nisomee hiyo Luka 16 mstari wa 13. Sasa unapoingia kwa nyumba ya Mungu unafika tu hivi, kuna mambo Mungu, kuna vile Mungu anataka tuwe ndio turithi baraka zetu, ndio turithi haya maisha. Anakuita kwanza, itika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakwambia wacha hii tabia, wacha, wacha uongo, wacha mara moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu inasema
Hakuna mtumishi awezaye kuwatumikia mabwana wawili.
hakuna mtumishi awezaye kuwatumikia mabwana
Wawili.
wawili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawezi kutumikia mabwana wawili. Hapa sasa ni kuamua. Ujue pia ni moja. Vile nimeingia kwa Mungu kutafuta Mungu, vile nimeingia kumfuata Kristo, sasa hapa sitatumikia mabwana wawili. Lazima utachagua mmoja. Utachagua mmoja. Anasema ati barabara ni nyembamba na pana. Ni ngapi? Praise the Lord. Na ni lazima uchague moja kati ya hizi.
Moja.
Moja inaenda kwa uzima, ingine inaenda kwa moto, kwa maangamizi. Chagua. Hii iko na pana, hii anasema iko na wengi. Haleluya. Hii pana, hii kubwa, hii iko na wengi. Ni wale sasa vichwa ngumu, ni wale wakiitwa waitiki, ni wale hawana shughuli. Haleluya. Ni wale tu walizoea kwamba ni uongo, walizoea maovu, wako huko tu wanaendelea. Sasa hawa ni wengi katika hiyo barabara, ni wengi, lakini anasema hii nyembamba iko na wachache. Haleluya.
Amen.
Hii nyembamba iko na wanasukumana huko, wanafinyana huko.
Wachache.
Ni kwa sababu ya sheria ya Mungu. Mungu anasema usiongee uongo, anafinywa kwa hiyo nyembamba. Akisikia uongo ndio tamu, anarudi kwa ile pana, si ndio? Praise the Lord. So huko anatembea vile na anataka, akiongea uongo ako sawa, anasema ako sawa, lakini Bible inasema inaenda kwa jehanamu, inaenda maangamizi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili. Utachagua leo, seme nimeamua na nitafuata njia za Mungu, na nimeamua na moyo wangu na roho yangu yote, nimeamua leo. Praise the Lord.
Amen. Amen.
Ukiamua hivyo ukate kauli. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Tuko pamoja. Ambia mwenzako unaitwa.
Hakuna mtumishi awezaye kuwatumikia mabwana wawili,
Hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili,
kwa maana atamchukia mmoja na kumpenda mwingine,
kwa sababu atamchukia mmoja na atampenda mwingine,
au ataambatana na mmoja na kumdharau mwingine.
Au ataambatana na mmoja na atamdharau yule mwingine.
Hamuwezi kumtumikia Mungu na mali pamoja.
Hamwezi kutumikia Mungu na mali pamoja. Sasa nini tunaongezea? Praise the Lord. Sasa ni nini tunatoa hapo? Biblia inasema hakuna kutoa na hakuna kuongeza. Praise the Lord.
Amen.
Sasa hatuwezi tumikia mabwana wawili, hatuwezi tumikia Mungu na mali pamoja.
Pamoja.
Uchague pande moja, chagua ni njia ipi unataka. Au mtu anataka mali mpaka lazima aibe, mpaka sasa hivi wamefika kiwango wanaua hata kuua sababu ya mali.
Ya mali.
Ya mali. Unaua ndugu yako, unaua binadamu wenzako na hautaishi milele. Praise the Lord.
Amen.
Unaua mtu na hautaishi milele, hautaishi kwa sababu ya mali. Hawezi tumikia mabwana wawili, hawezi tumikia mali na Mungu pamoja. Utachagua. Na kusema hivyo si kusema utaishi maskini. Haleluya. Si ati Mungu anasema ni maskini anaunda kwa kanisa. Haleluya. Ni kutumikia Mungu ukule mema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mali yako, vitu vyako uvitafute na njia sawa, ukule na amani. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye anasema hamwezi tumikia mabwana Utumikie bwana wa dunia na utumikie Yesu Kristo, wote pamoja haiwezekani.
wawili.
Utaamua. Kama ni mali unataka, utafute mali yako upande wa Yesu, ukule na amani. Haleluya.
Amen.
Kwa Yesu kuna amani.
Amen.
Kwa Yesu kuna furaha.
Amen.
Yule atajua ajifiche kwa Mungu na atafute maisha yake akiwa kijana kwa Mungu, akiwa mzee, akiwa mama, akiwa nani, atafute maisha yake kwa Yesu, atakuwa na furaha mpaka milele. Praise the Lord. Ule atajua ajifiche kwa Mungu na aseme nitabarikiwa na nitatafuta nikiwa kwa Mungu. Kwa Mungu unaenda tu unatulia. Haleluya. Huko hakuna wasiwasi. Asubuhi nilisema hizi ni dunia mbili. Haleluya. Huko hakuna wasiwasi. Ukiingia tu huko anakwambia tulia. Ukitulia tu anakuja anafungua mlango. Haleluya. Na wewe unafuata njia zake. Hautauza kipawa chako sababu ya shida ama jambo lolote. Utasimama na Mungu huyo katika hali zote, usimame na Mungu mpaka udhibitike mbele zake. Ni hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukidhibitika mbele za Mungu, maisha yote yatakuwa sawa, kila kitu kitakuwa sawa. Haleluya. Hautatumikia mabwana wangapi?
Wawili.
Utachagua mmoja. Huwezi tumikia mali na Mungu pamoja. Utafute vitu vya dunia na Mungu pamoja. Utaamua upande moja. Upande gani unataka? Haleluya. Pokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Walio ndani ya Yesu wana furaha.
Amen.
Haleluya. Walio ndani ya Yesu wana furaha. Kubariki anakupea vitu vya amani, unaishi na amani na magonjwa yanatolewa.
Amen.
Nzige, tunutu, palale, mandomando, si ndio hizo? Zote anatoa, unakuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata unapewa hekima ya kupangia. Haleluya. Ndio unakuta mtu ako na Mungu anapewa kamshahara kadogo, mwingine analipwa pesa nyingi sana, lakini wekewa uangalie. Haleluya. Tuko pamoja? Ni kwa sababu hekima ya kupanga ni Mungu anapeana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaitwa, Mungu anakuita uje ufuate, umtumikie, umfuate, akuonyeshe ofisi yako, akuonyeshe maisha mema, akuonyeshe kazi yako, akuonyeshe nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Anakuita njoo, kubali uache hayo mambo uko nayo. Kubali uyaache tu mara moja na umfuate. Alipowaita, wacha kusema ni wazazi, wacha kusema ni nani, waachana na hayo yote, umfuate Yesu. Akiwa Yesu, maisha yako yapone.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuingie kitabu cha Yohana. Tusomee John. Hao watu tu tuwakute hapo John. John 21 kuanzia 1.
Yohana 21 kuanzia mstari wa kwanza. Yesu anawatokea wanafunzi saba.
Yesu anawatokea wale wanafunzi saba, sasa wamekuwa saba. Anawatokea tena wale tu wanaitwa, wale tu waliitwa. Praise the Lord. Ni wale tu wenye waliitwa. Yesu anawatokea wanafunzi saba. Ehe, ni akina nani?
Baada ya hayo Yesu aliwatokea tena wanafunzi wake kando ya ziwa Tiberia.
Baada ya hayo sasa Yesu alirudi tena. Tumetoka huko Mark, tumeenda Mark, tuseme Mark, okay, Matthew, Mark, Luke, John, Matthew, Mark, okay, ako Matthew, mambo hayo, si ndio? Mark, Luke, tumepita Luke, John. Sasa tuko John, si ndio? So Yesu amewakuta raundi nyingine sasa. Kumaanisha yale tumekuta, angalia pale Mark ama Matthew, siku hiyo sio yenye iko John. Si ndio? Haleluya. Sio ni chapters si hata kuna Luke katikati. Praise the Lord.
Amen.
Si Luka aliandika yake yote yako katikati. Sasa tumefika John ambapo Yesu aliwakuta wale watu. Ehe.
Aliwatokea hivi:
Yesu aliwatokea, anzia.
Simoni Petro, Toma aitwaye Pacha,
Simoni Petro, Toma aitwaye Pacha, na Nathaniel
na Nathaniel mwenyeji wa Kana Galilea.
Mwenyeji wa Kana Galilea.
Galilea.
Ehe.
Wana wawili wa Zebedayo na wanafunzi wake wengine wawili.
Wale watoto wa Zebedayo wako hapo, walikuwa pande ile.
Yes.
Praise the Lord. Yes, wako pande hii sasa. Akawatokea wana wawili wa Zebedayo, wale waliacha baba yao wakamfuata, si ndio? Sasa hawa akawatokea tena. Ehe.
Walikuwa wote pamoja.
Sasa wote walikuwa pamoja. Sasa amewakuta wote pamoja. Siku ile ingine tumekuta pale Mark alikuta wale kwanza, alafu akakuta watoto wa Zebedayo separate, tofauti, si ndio? Lakini sasa amewakuta wote pamoja. Sawa. Ehe.
Simoni Petro alimwambia,
Simoni Petro alimwambia,
nakwenda kuvua samaki.
Aliambia nani? Simoni Petro aliwaambia naenda kuvua samaki. Huyu ni yule alikuwa ameitwa. Praise the Lord.
Amen.
Si huyu ni yule alikuwa ameitwa?
Yes.
Sasa amebadilika. Ndio huyu tena anasema mimi naenda kuvua Samaki.
samaki.
Haleluya. Hivyo ndivyo watu wanangojea Mungu, wanaitwa na Mungu, wanakaa kidogo anabadilika. Hata kabla hajangojea mambo yawe vile yanastahili, ndio huyo tena amebadilika, amerudia yale mambo ya zamani. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja kweli?
Yes.
Tunapelekana hapo.
Yes.
Elewa kidogo, sasa hakuna muda mwingi, kidogo tu tutatoka. Lakini beba kitu. Haleluya. Shika kitu, Mungu akusaidie leo. Akufungue, ujue ni nini shida iko wapi. Ni kuitwa naitwa na siitiki. Ni kuitwa naitwa na sifuati. Haleluya. Mungu ananiita na anataka nimfuate, lakini unafika mahali unabadilika, unarudia yale mambo ya zamani. Okay, akawakuta tena hao watu na Simeoni ako hapo. Simon tena ndiye huyo, si ndio?
Yes.
Haleluya.
Yes.
Yes, akawaambiaje?
Nao wakaenda wakapanda, oh, samahani.
Aha. Rudia.
Na kwenda kuvua samaki.
Na kwenda kuvua samaki. Sasa ndiye anasema huyo Peter ndiye anasema,
Nao wakamwambia.
Anasema naenda kuvua samaki. Naenda kuvua samaki.
Nao wakamwambia.
Na njia nyingine ni kama nasema narudi kwa maisha yangu ya kawaida, narudi vile nilikuwa. Si ndio? Anasema narudi tu vile nilikuwa. Mungu alikuita ndio ukasimama ukamfuata mwezi mmoja, miezi 6, mwaka mmoja. Sasa unafika hapo, badala umngojee Mungu, badala umngojee Mungu uone matendo yake. Praise the Lord. Uone vile Mungu amepanga. Unafika mahali unaanzia kunung'unika. Ukikosa na kitu kadogo, ndio huyo tena anaanzia kunung'unika. Narudi tena kwa samaki. Narudi tena kwa yale maisha yangu. Ndio sasa unakuta unachelewa. Praise the Lord. Ndio unakuta unatafuta na haushiki, unatafuta na hauunganishi. Ni kwa sababu ya kubadilika. Hauna roho ya kungojea. Haleluya. Unahitaji unapomngojea Mungu, unapomtafuta Mungu, uone hiyo roho ya kungojea Mungu. Utakapoingia kwa Mungu na kumtafuta na kumfuata, utakaposikia sauti yake, uwe na roho ya kumngojea akuje na afungue milango. Praise the Lord. Uwe na roho ya kumngojea akupiganie, uone vita vya Mungu vikipigana vile utokea. Haleluya. Katika safari ya kumngojea Mungu si kwamba hutakosa matatizo. Matatizo si yatakuja.
Yes.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Si kutakuwa na mambo ya kukukwaza kwa barabara. Si kutakuwa na ukosefu tu kawaida, si ndio?
Yes.
Haleluya. Ni wewe ujue ni Mungu Ngojea na imani yako ikusaidie na usimame mungojee Mungu aje afungue milango na wewe uwe na ushuhuda. Praise the Lord.
Amen.
Umesimama na Mungu ukaapa ya kwamba Mungu atanisaidia na vile niko hapa kwa imani nitapona.
Amen.
Usiubishe imani tena. Haleluya. Huyu ndugu akafika mahali akaambia wengine, mimi narudi kutega samaki. Ni yule tu alikuwa ameitwa. Ni yule tu alikuwa amesema nimekufuata, nimeacha vyote twende. Lakini ndio huyu sasa amefika mahali imani imeyumba. Wengi wanazuiliwa na imani kuyumba. Haleluya. Na ndio unaona kama ni kanisa unakuta mtu anaweza enda Sunday mbili, ya tatu umuoni, si ndio?
Amen.
Sio ndio kanisa watu wanajua.
Yes.
Sunday tatu, ya nne umuoni. Sunday moja, ya pili, mpaka wanataka akiimba aimbe Sunday hii, hiyo ingine hayuko. Ameenda get together. Akitoka hapo sijui ameitwa na mami Nairobi ama ndugu yake Mombasa. Amesahau kama alikuwa mtumishi, si ndio? Amesahau kama alikuwa na kazi kwa Mungu. Kazi ya Mungu inafanywa tu hivyo hivyo hivyo, haina mpangilio. Lakini yule mtu ameajiriwa kwa ofisi pale, hata aitwe na ndugu yake, hata ndugu yake hawezi thubutu kumuita, si ndio? Utasikia anasema fulani aliajiriwa kazi, ni mwanajeshi. Alafu mpigie umwambie kesho tukutane na ako kazi. Eh? Mwanajeshi ako huko, mpigie kesho, hata kama ni dada yako, hata kama ni ndugu yako, umpigie umwambie tukutane. Ai, hata wewe huwezi, si ndio? Yes, ikifika hapo unajua labda wakati ule wako na lifu ndio atakuja, si ndio? Hapo ndio unaweza muona. Lakini kama hakuna kitu kama hiyo, hakuna kuongea. Saa hii kwa Mungu, ai, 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 maudhaifu yote tuyapeleke kanisani. Maunyonge yote ni ya kanisani. Na huko ndiko tunaendea misaada. Eh? Maudhaifu hata kuamka sana ndio mtu anaweza kufanya hivi mara masaa mawili. Masaa mangapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Monday, siku ya kazi, blanketi inashikangwa hivi. Haleluya. Blanketi inarushwa aje? Sababu ya kazi. Na hakuna mtu anamuamusha. Sunday ni kuamushwa. Leo ni Sunday. Hujui? Hujui leo ni Sunday. Praise the Lord. Halafu sasa unakuta watu wamejiweka huko ati ni vitu vya Mungu anataka. Vitu vya Mungu. Mungu hata yeye si mjinga. Haleluya. Anajua wale wanataka vitu vyake na wana haja na yeye. Haleluya.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Anajua huyu anataka vitu vyangu na hana haja na nani?
Na mimi.
Na mimi. Akikaa vizuri. Haleluya. Ndio unakuta unapoingia kwake kila anaanzia ni kukuunda. Haleluya.
Amen.
Unaomba leo vizuri vile tumeomba hapa, unaenda unapewa first aid. Kama ni mtu wa ndeni atakuja kesho. Haleluya. Atakuja. Mungu anatuliza makali. Ndio Sunday uwe. Sasa lazima uwe na vitu vya kukusukuma mpaka ushike njia. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu usipofanyiwa hivyo basi haukuwa na shughuli na Mungu, ulikuwa na shughuli na vitu vya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Haleluya. Huyu ndugu ndiye huyu amekubali, anasema twende. Umeniita? Twende. Ndio tuko John hapo. John 21, mwisho wa John, kitabu ya John, mwisho hapo ndiyo huyo. Yesu amewakuta tena kwa samaki. Haleluya.
Amen.
Amewakuta tena huko, wanasema rusha, fanya, rusha, tushike. Anasema yeye mwenyewe ndiye aliwaambia mimi leo narudi. Naenda kutega samaki. Nao hao wengine wakamwambia hata sisi tunakufuata. Haleluya.
Amen.
Twendeni wote. Ni watu walikuwa wameitwa. Ni watu lakini kwa kungojea wavumilie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja. Shika misingi ya ukikubali Mungu leo, Mungu ako na kila kitu. Na wewe kubali Mungu akuongoze kwa njia zote, na uamue useme ni yeye na ni yeye.
Amen.
Katika hali zote useme ni Mungu na ni Mungu. Hata kukiwa namna gani useme ni Mungu na Mungu tutamtumikia hata tukiwa na kitu na hata tukiwa hatuna. Haleluya. Shadrach, Meshaki na Abednego, hata Mungu usipotupigania, ndivyo wanasema, sisi tutamtumikia.
Amen.
Haleluya. Hata Mungu mwenyewe usipotupigania, hata usipotuponya, sisi tutakutumikia. Ai, Sasa inafika mahali Mungu anajua hawa ni wa kuamua, wameamua. Praise the Lord. Hapo ndio maandiko yanasema walipowarusha kwa moto, mwingine akaongezeka wanne, wakawa four. Wamerusha wangapi? Unataka kumuona malaika akikushughulikia? Ati ulikuwa peke yako umeongezewa mwingine? Eh? Waliporushwa kwa moto wakiwa watatu wakawa wangapi? Wanne. Akauliza ametoka wapi mwingine? Tumerusha wangapi? Malaika amekuja. Amekuja kwa watu ambao wanasema hata Mungu asipotusaidia sisi ni wake. Haleluya. Sasa wameamua, moto umekuwa mwingi, anasema sawa, tuko tayari, tuwekeni. Mungu anakuja kwa mtu ambaye ameamua, sio kwa sababu ya shida yoyote, sio kwa sababu ya jambo lolote. Ni mimi ni wa Mungu. Haleluya. Nitamtumikia Mungu. Hii kazi nafanya ni ya Mungu, nitaifanya. Kuwe na kitu, kuwa hakuna, nitaifanya. Praise the Lord. Haleluya. Ni Mungu ameniita, ni Mungu amekuita, umtumikie vile ulivyo. Atakapoona utumishi wako umeuweka moto na umeamua, hapo ndio atakuja kukupea kazi yenye unaomba. Haleluya. Hapo ndio atakuja kuponya. Hawezi rukia Mungu hivi. Unajua utaruka siku ya kwanza hivi miguu ikiwa inauma. Na miguu yako inauma tu kama yangu ilikuwa imefura huku. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikitoka kwa matatu, kwa magari huko nikiitwa na Mungu kuja pale, nilikuja miguu ikiwa naambiwa naenda operation. Haleluya. Nashika hivi nasikia kitu kimefura. Nashika hivi nasikia kimefura. Sasa kwenda hospitali wakaniambia hii tutapasua pasua. Haleluya. Hai, nauliza hii kimefura, si labda iishe. Sababu kila mahali kuna mavitu imefura na miguu ni ile baridi ya kutoka usiku kurudi usiku, labda natoka saa usiku narudi usiku kutafuta. Haleluya. Sema kutafuta. Haleluya. Narudi usiku, naenda usiku mpaka huko ni kwa adui amepanga aniangamizie huko na magonjwa. Si ndio? Miguu ifure. Kumwimbia Yesu bila unaimba na unaimba ikikataa kwanza, si ndio? Kwanza inakataa, itakubali ukiendelea. Haleluya. Ukiwa unaendelea ndio miguu yenyewe itakubali, lakini utakuwa umeamua wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa umeamua kumfuata Yesu, ndipo atakuja kupigania maisha yako. Ndiye atakuja kufungua milango. Ni uamuzi wako, utasimama vizuri. Hata hautasukuma kuingia kanisa, hata si pastor atakuja kutafuta kwako. Praise the Lord. Tuko pamoja? Sio pastor atakuwa anabisha milango. Mimi nasema ukiona huduma hii ya kuja kwa milango, ati pastor ati tumekuja kukuona ukuja kanisa. Haleluya. Kijana kama huyo nikamtafute sasa. Hata si mtu mzee. Badala kijana uniamshe.